Dr. Kumbuka bana, watu kwanza, cha kwanza nikupe hongera kwanza kwa kuihold shughuli vizuri.
Asante damu yangu. Moja wapo ya vitu ambavyo ukivipenda, ukiamini kile ambacho unakifanya kinakupa maili ndefu, basi unashukuru, unafanya vizuri. Mimi namshukuru Mungu. Ukiachana na vitu ambavyo mimi navipenda maisha yangu, hiki ndio kitu nakipenda sana kuliko chochote ufikiria. Kuliko chochote, kuliko hata utangazaji. Mimi napenda sana kuhost. Sawa.
Neno kwa wale ambao wanaosema oh, si Kumbuka ni chawa sana wakati unafanya kazi kubwa na ngumu kama hii, hebu neno
Maneno tu. Unajua mimi kwenye mtu ukinihesabia chawa kwa sababu hujui labda mission zangu. Mimi mwenyewe hapa nilipo na uwezo pia kuwatafuta machawa kama hao unaona unaambiwa machawa. Lakini kwenye maisha yangu sipokuonyesha wewe mimi naishi na nini. Mungu namshukuru ameshanivusha huko. Naona vizuri. Kama ninaweza kutengeneza fedha ndefu kwa kupitia mdomo wangu, why not niwe chawa my brother? So kwa hiyo mtu mwingine akuchukulia vile alivyokuona anavyokutafsiri. Na ndio maana unaona mimi sina movement na msanii aina yoyote wala jambo lolote. Mimi mwenyewe peke yake star. Unaona vizuri. Yaani mimi najiamini star kuliko hata msanii mwenyewe. Kwa sababu msanii ataiti mpaka atoe wimbo. Mimi kila siku hata nikiamua kuna nazi sasa mimi nimeiti. Unaona na trend. Kwa shida ni kitu gani? Kwa hiyo kikubwa zaidi kusimama. Kusimama kuamini kile kipo. Mimi sasa hivi kwenye nafasi ya uchawa sipo. Yaani katika nafasi ya uchawa wahesabiwe wengine, lakini mimi sihusiki kwa sasa hivi kwa sababu nina mzigo.
kutosha.
Tena wa kutosha, mzigo haswa. Blow, mzigo haswa. Wewe mwenyewe unaweza kukununulia hivi hata mara 200 hivi hivi. Nina mzigo yani.
Sasa kwenye Instagram yako uliandika kwamba uko tayari kumpokea mama. Najua umeshajua ni nani namzungumzia. Kuna ndio.
Okay, mama Mrema.
Si
Mamangu. Na kitu ambacho hujui, nilikuwa Moshi jana. Kwa hiyo nimekuja Arusha hivi nimeingia.
umepita nyumbani kwa.
Nimeenda nyumbani nimemsalimia mamangu. Baba sasa hivi ana enjoy, na kimoja hapo mama ambacho nimekipenda ameonyesha thamani kwamba baba atakuwa kijana, hatakuwa mnyonge. Kwa kitu kwangu mimi kina furaha sana. Mama yangu nimefurahi, baba kaoa. Che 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 che, baba akachukua jiko.
Nafikiri ndo hata yeye mwenyewe aliongea akasema kwamba alikuwa anataka kukaa akatulia, ndo maana ameamua kuoa. Unafikiri ni sahihi kabisa?
Ya, kwani si mtu? Unajua pale alipo lazima ina mwenzie. Kuna vitu vingine huenda yeye vijui vya ndani. Kuna vitu labda huenda anavimiss, unaona vizuri anavitaka. Tofauti na wanaye anaweza akamfanyie. Lakini yeye yule mama akamfanyia. Ndio hicho kitu kikuu.
Sawa, sawa. Kwenye tuzo za Malkia wa Arusha, nini umekiona bora zaidi au nini kimekufurahisha sana Arusha?
Kwanza nimefurahi jinsi gani wanawake wa Arusha walivyoamka. Yale ambayo walikuwa wanafanywa Dar es Salaam na mikoa mingine kwa ifanywe, Arusha wamefanya this time. Kwa hiyo nimeona kitu kikubwa, wameweza kujipambanua wao wenyewe. Lakini wanawake wa vibe wa Arusha wana vibe, wana money, wana hela. Nasikia vizuri eh?
Punga huko.
Mpunga upo, lakini pia ni watu ambao wanaishi kwa ndoto. Wanajua ipo siku ndoto zao za kubwa. Na Arusha kuna wanawake wanafanya biashara kutoka mini. Arusha wanawake wanafanya biashara kuliko wanaume. Wanaume Arusha ni wavivu, wanapenda kulala na kukoloma kama spika za msondo.
Mwandaaji, unaonaje tukio lilivyoandaliwa?
Vizuri sana. Na nipongeze sana Fide. Fide amefanya kitu kikubwa na naamini next mwaka 2023 kitakuwa kitu kikubwa hii tuzo. Kikubwa sana. Naamini atakuja kunyanyua watu wengi sana. Kwa ni moja hapo. Sasa hivi naamini kila tukapo mwanamke anaenda kupambana ili mwakani awanie naye kupata tuzo.
Neno moja la mwisho kwa watu wa Arusha.
Nawapenda Dr. Kumbuka kwa hapa. Kesho kutwa narudi tena hapa. Napumzika Jumapili, kesho Jumatatu, Jumanne niko hapa nina send off. Narudi tena naenda Manyara, naona vizuri Ijumaa naenda Manyara kwenye usiku wa mwanamke Manyara. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Naona vizuri.
Sawa, kuna issue moja hivi Steve amejitoa kwenye mambo ya ameshajiuzulu. Uliposikia wewe ulijisikiaje? Maana wasanii walimwandama sana.
Kwanza kitu ambacho hakijui watu wameona, wamekalili. Steve anajua changamoto nyingi za wasanii. Steve alikuwa anaweza kuwasemea wote, sauti yake na mamlaka. Alikuwa anaweza kuingia sehemu yote na akafanya kitu, jambo likaenda. Kitu kimoja ambacho wao wamekiona, wangempa muda. Sawa, amna mtu alizaliwa anajua kitu, wangempa muda au wangempa timu ya kumwelekeza. Sio hivyo kufanya, lakini Steve alikuwa ni moja ya daraja wao kwenda. Leo mnabishana na Steve kisa kupata kile nafasi ambayo hata haina hata ofisi. Leo mna wasanii bila mkae chini mfikirie kwamba hamna arena ya kufanyia nini show Tanzania. Mkae vizuri kwa nafasi kile mmepata msemaji yule, ili zipigwe kelele kwa Mheshimiwa Rais, mpatiwe arena yenu mfanye show kubwa. Wasanii wa Ulaya, wasanii wa nje waje hapa pige show. Mnaanza kungoba tu Steve wake hajasoma.
Wasanii watu walikuwa wagombania nafasi au?
Hamna chochote bwana, wapuuzi tu. Waache sasa, kashatoka afu angalia mabadiliko gani.